Ni roho, usikemee, usikemee hawa wahubiri wengine, kwani umekuja kuwaona makanisani kwao wao wanakemea. Wanakemea wapi? Wanakemea kanisani. Ushoga watu hawafundishiwi kanisani. Hizi habari hazienei kanisani. Tokea waziwazi, tokea waziwazi, tokea mbele ya watu. Wewe unamwamini Kristo, unamtetea Kristo, kwani unaogopa? Wanaomtetea shetani wanatokea waziwazi, wanaotetea ushoga wanatokea waziwazi. Akina Fatuma Kaume wanasheria wanatokea waziwazi, wanasema nitawatetea mashoga. Kwa nini wewe ambaye ni mtu wa Mungu hautokei waziwazi kuongea kwamba mimi nitapingana na ushoga kwa hali yoyote itakayoendelea kwenye mwili au maisha yangu? Niko tayari kwa lolote itakayoendelea, ila ushoga usikubalike ndani ya nchi. Kwa nini wewe ambaye unamwabudu Mungu naye mwita mwenye nguvu, unamwabudu Mungu naye ita ana uwezo wa kuangusha falme, kwa nini hautokei waziwazi kama sio chawa wa serikali? Haleluya, mtu wa Mungu. Nitumie nafasi hii kuwajibu baadhi ya watu ambao wameonyesha kuto kupokea vizuri klipu yangu niliyoongea kwa nini wahubiri hawakemei ushoga waziwazi, hawakemei ushoga kwenye mitandao yetu hii, hatuwaoni wakiwa wanakemea ushoga. Wamekuweko watu ambao wamereply na kujibu majibu ya aina mbalimbali, na nikaona si vema kukaa kimya bila kufafanua, kwa sababu kikaa kimya wale watu watajiona wako sahihi, watajiona wako sahihi. Kwa hiyo lazima uwafafanulie. Mimi naamini ikiwa watu hawa sio machawa wa serikali au sio machawa wa wahubiri wao, watanielewa nitakayoelezea na maandiko nitakayosoma. Hoja ya kwanza ilikuwa ushoga ni roho. Ushoga ni roho. Kwa hiyo hata ukikemea humu mitandaoni, hata hao mashoga wakifungwa, hata hao mashoga wakiadhibiwa, bado roho haitaondoka. Nijibu tu jambo kwamba roho huwa inatengenezwa na mazingira. Roho huwa inatengenezwa na mazingira. Roho mbaya au roho nzuri inatengenezwa na mazingira. Ndio maana huenda ameshawahi kusikia familia ile wana roho mbaya. Maana yake kuanzia baba yao alikuwa na roho mbaya, mama yao alikuwa na roho mbaya. Mazingira yale yaliwatengenezea roho mbaya. Kwa hiyo roho mbaya au roho nzuri ni roho, ni kitu kinachotengenezwa na mazingira. Halikadhalika usiseme hata hao mashoga wakifungwa, hata wakikemewa, hakuna kitakachofanyika. Sio kweli wewe, sio kweli. Mimi nikwambie, mwanadamu anafanya makosa kwa makusudi kabisa na akiwa anajielewa. Aseme sio ya mimi, homoni zangu sio nini. My dear, wakipokea adhabu fulani wenzake, adhabu ya kueleweka, yeye akaona kwa vyovyote vile hawezi akafanya tena lile kosa. Ndo maana ya adhabu. Kwa nini huwa tunapokuwa shule tunachapa fimbo? Kazi ya fimbo, fimbo haimbadili yule mtu, inamtia adabu, inamtia adabu na inafanya wengine waogope. Sasa Mungu ni roho, na hata hao wakementu katika roho, katika maombi. My dear, maombi tunaomba, tunaomba sana, tunaliombea sana taifa hili, tunaomba sana Mungu afanye lolote. Lakini pamoja na maombi, angetokea kiongozi wa nchi akasema kwamba jamani, atakayekamatwa shoga adhabu ni 1, 2, 3, na kuhakikishia asingeonekana mtu. Na kwa kuwa yeye ni kiongozi mkubwa, ana uwezo wa kufanya msako. Tunapoenda jeshini, majeshini huwa kuna vipimo, unapimwa kama umewahi kuwa shoga au la. Angeweza kufanya msako na watu wote wanaosadikika wangeangaliwa kwa vipimo hivyo, kama ionekane kweli wanayo hayo malinda au hawana. Kitu hicho kinawezekana, lakini kwa sababu tunao viongozi wa nchi ambao kwa sehemu kubwa wako kwa ajili ya maslahi zao na kusimamia maslahi za wazungu, ndio maana vitu kama hivyo havisimamiwi. Lakini vitu kama hivyo havikutakiwa viongelewe kana kwamba ni vitu ambavyo unawaambia watu jamani, tuache kuacha tamaduni za magharibi. Ilitakiwa iwe strict. Jamani, kuanzia leo akipatikana shoga ndani ya nchi hii Atafungwa kifungo cha maisha na atapiga kazi. Kwanza kabla hajafungwa adhabu fulani inayoonekana, fimbo fulani za hadharani. Sasa watu au walokole tuache ule ulokole ule ambao si tunadhani ndio kuwa rohoni, sio kuwa rohoni huko. Hebu sikia nikupe mfano urahisi. Mtu anasema hao wahubiri umeenda kanisani kwao, umeona kama kanisani kwao wanakemea au hawakemei. Sikiliza, watoto au watu wanaoharibika hawaharibiki kanisani. Wanaoharibika hawaharibiki kanisani, wanaharibikia kwenye mitandao. Taarifa za ushoga na kuhamasisha ushoga haziko kanisani, ziko kwenye mitandao. Huwezi ukasema mimi naenda kukemea sasa, naenda kuipanga jamii kuhusu ushoga na hubiri kanisani. Hata ukihubiri hapo kanisani, basi uwe live, uwe live kwenye media, kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii izione kauli zako ulizokuwa unaongea ukipinga hilo swala. Sio nasema mimi napinga tu kanisani. Hapana, dunia inaharibiwa na watu. Sisi kama wenye haki lazima tuipange dunia. Dunia inavyoenda kushoto, sisi wenye haki tuiambie hapana, huo sio uelekeo ambao dunia ilitakiwa ielekee. Dunia twende kulia, sio huko kushoto. Hasa mtu anasema wewe uko mwilini, uko mwilini, uko mwilini. Nikwambie, dhambi yoyote inaondoka kwa kukemewa, kuwekewa utaratibu mgumu. Usiseme hamna, hamna, hata ushoga nao ni uzinzi kama roho. Nikwambie hiyo roho hiyo unayejua we mzinzi, mzinzi wa wazinzi, aje kusali kanisa nalosali. Yesu ana roho ya uzinzi inamsumbua, aje. Kile ambacho wazungu wametuambia ni mapepo, ni shetani, tuwe tunakikemea katika ulimwengu wa roho usiojulikana. Kile ni akili tu, ni akili. Mtu yoyote aambiwe hapa kuzini marufuku. Sembuse watu wanaweza wakapewa kazi. Mtu alikuwa mlevi wa pombe kabisa, amepewa kazi, ameambiwa kwenye hii kazi huruhusi kunywa. Siku utakayo kunywa tunakufukuza kazi moja kwa moja. Kuanzia siku ile mtu hawi mlevi tena. Unasemaje? Ulevi sio roho. Ulevi sio roho. Roho yoyote inajengwa na kutengenezwa na mazingira. Yakitengenezwa mazingira tofauti na yale, yule mtu akakemewa, akawekewa vigezo vigumu, nakwambia hawezi kuendelea na tabia kama hiyo, hawezi. Unayemjua wewe mlevi kama mlevi aliyekubuu, siku moja apite kwenye kambi ya jeshi awe anapigapiga kelele, wamkamate, wampe dozi fulani, kesho atalewa vile vile, ila atakapopita pale kwenye kambi ya jeshi atakuwa na nidhamu. Ulevi sio roho. Makosa yote ambayo mwanadamu anafanya ni makusudi, sio cha roho. Roho imenivamia, roho mbaya. My dear, ni makusudi. Na dhambi yoyote inaweza ikaondoka kwa kukemewa. Ndio maana Paulo aliongea jambo fulani hapo kwa Timotheo, dhambi yoyote inaweza ikaondoka kwa kukemewa, wengine wakajua adhabu fulani, kipigo fulani atakachopata mtu kitatia adabu wengine ambao wana tabia au wana vitabia mithili ya hivyo. Nikusomee kidogo hapa Timotheo wa kwanza hapa 5:20. Paulo alimwagizaje Timotheo? Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Kule kuogopa kule ambako Paulo ameandika hapa, ili na wengine waogope, sio tu wataogopa, lakini baadaye siku zitakapokuwa zinazidi kwenda, baadaye yale maisha ya kuto kufanya kile kitu yatageuka, kwa sababu vitu vyote vilijengwa. Hakuna aliyezaliwa shoga, alikutana na watu walimtengenezea hiyo tabia. Hali kadhalika ushoga anaweza akaacha kwa kukutana na watu watakaomtengenezea mazingira na kumjengea tabia aache. Yaani kuna mazingira atakutana na ukali fulani, atakutana na adhabu fulani, atakutana na kipigo fulani. Vile vyote vitakuwa vinamtengenezea picha ya kwamba nikirudia tu tena nitakutana na ile adhabu fulani. Kwa tayari yule mtu ataacha kufanya kile kitu automatically. Mimi niwaambie walokole, tuache kutumiwa na shetani. Kwa sababu gani? Huwezi ukasema unataka kuondoa uovu kwenye jamii bila kuukemea wazi wazi. Na mimi nikwambie, ingekuwa kweli tunao watumishi wa Mungu wa kweli, kwa sababu wengi, nilikwambia jana, wengi ni wanafiki. Wengi ni wanafiki. Kama usikiliza clip yangu jana, kasikilize. Wengi ni wanafiki. Makanisa waliosajili wamesajili kwa taratibu ambazo Wanafahamu fika sio kibiblia, na wanafahamu fika wakinyoka kama chuma cha reli, kwa vyovyote vile serikali itanyang'anya vikaratasi vya usajili wa makanisa yao. Kwa kitendo hicho kimepelekea tuwe na wahubiri wengi ambao ni manyumbu. Uovu unaendelea kwenye jamii, wao hawaongei chochote. Tuwe na wahubiri wengi ambao kazi yao ni kwenda kunywa chai Ikulu, lakini huko Ikulu kuna uozo wa kila aina, kuna uovu unaoendelea kwenye jamii. Wao kikubwa wamekunywa chai Ikulu na wamekamua sadaka za watu, mambo yameenda. Maisha sio hayo, binadamu sio huo, uhubiri sio huo, Biblia sio hiyo. Mhubiri angekuwa ni kiumbe wa kwanza, tungekuwa tuna wahubiri 100, 200, 1000 kwa lundo la wahubiri walioko Tanzania. Kila mhubiri angesimama kusema ushoga hapana, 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 hapana. Kwa vyovyote vile, hata watu kwenye jamii wangeona aibu. Tusiotegemea wanasiasa. Mwanasiasa sio kiumbe anayeweza akatoa maisha yake kwa ajili ya watu, ila Biblia imesema Yohana 10:11, mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ikumbukwe kwamba wanaoharibika kuwa mashoga sio tu watoto wa wapagani. Siku moja utasikia mtoto wako mchungaji amelawitiwa, ndo utajua sio tu watoto wa Wafilisti. Hamna, wanaoharibika kwa ushoga ni watu wote. Alimadam watoto tulionao wanaishi kwenye jamii hizi hizi, kwa vyovyote vile wataambukizwa tu. Wanaishi shuleni, shuleni ndio huko unasikia watu wamelawitiwa, wameingiliwa kinyume cha maumbile. Hawezi akapona mtoto wako wewe. Usiokadhani wewe kukamua kwako sadaka na kuto kuongea popote, kukaa tu kimya, kuogopa hatari, utakuwa salama au utakuwa salama. Watu wa Mungu wangesimama na kuongea hili jambo, hapana, hapana, hapana. Watu wa Mungu na wao wamekaa wanasubiri mwanasiasa aongee. Mwanasiasa hawezi akatetea jambo ambalo kwake lina faida kwa namna moja au nyingine. Hasa kuna watu mnajifanya watumishi, mnatumiwa na machawa, mnakuja kucomment ya dhambi haiondoki kwa kukemea. Unajua ushoga ni roho, tuikemee katika maombi. Katika maombi tutamwomba Mungu afanye lolote juu ya nchi hii, lakini pia tutaongea waziwazi. Na kama kweli kungekuwa kuna mtumishi wa Mungu wa kweli. Mtu mmoja ameniuliza, kwa nini hujamuongelea Gwajima? Gwajima niliona clip yake waziwazi. Niliona clip yake waziwazi anakemea, anaongelea ushoga mbele ya watu kwamba haiwezekani tuwe na ushoga Tanzania. Wahubiri wengine klipu zao ziko wapi? Yaani hatuongei vitu kwa sababu tu tuna waweka watu kwenye kundi fulani. Turudi kwenye uhalisia kwamba jamani, mbona wengine nyie ni manyumbu? Kuna maeneo mengi ambayo yalikuwa yanakosewa kosewa ndani ya nchi hii na mlikaa kimya, kwa sababu hata huyo mnayesema kwa nini mseme, kuna maeneo mengi sana ambayo tulikuwa tunamuona anajitokeza anaongea, tulikuwa tunamuona anaongea uonevu, anaongea vitu mbalimbali. Wewe Wahubiri, sikia niwaambie, ulimwengu wa roho sio ule. Roho inaingizwa na mazingira. Nimekwambia tunakemea waziwazi mitandaoni ili watu wanavyoenda kutafuta habari za ushoga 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 wazikute na habari za watu wa Mungu tunaosema hapana, hapana, hapana. Ndio maana ya kukemea waziwazi. Watoto tulionao hawaharibiki kanisani. Unakosema hao wahubiri umeenda makanisani kwao, umeona watoto hawaharibiki kanisani, wanaharibikia kwenye hii mitandao. Hali kadhalika sisi tulitakiwa tuingie kwenye hii mitandao. Alimadam sasa teknolojia imehama, watu wamehamia kwenye mitandao, focus yao, mitazamo yao, wanakojifunzia uchafu mwingi ni huko. Hali kadhalika sisi tulitakiwa tuingie katikati ya mitandao ili tukaisuke jamii, tukaitengeneze jamii. Mimi nimekuwa na wakati mpana ambao nimetangaza ushuhuda wangu wa kuacha kujizini. Nimekuwa na watu wengi wanao comment zao kwenye channel hii wakisema nimeacha kujizini kwa sababu ya ushuhuda wako, maelekezo yako 1 2 3 ulionipa. Lakini hebu jiulize, huyu mtu alianzia wapi kujifunza kujizini? Automatically kujizini, kupiga punyeto viko karibu sana na picha za uchi, viko karibu sana, karibu sana na picha za uchi. Na Mungu akinipa neema nitakuja kuelezea. Usio kadhani huu ushoga unaingia katika huo ulimwengu mnaoita nyie wa roho. Hamna. Hivi vya ushoga hivi vimeingia hivi kwenye hivi picha za uchi, picha za uchi, picha za uchi. Kuna filamu za picha za uchi ambazo zinawaonyesha mashoga, na level ya juu sana ya tamaa inavyokuwa inaongezeka, una uwezo wa kuanza kumtamani hata mtu wa jinsia yako. Yaani una uwezo wa kuanza kutamani hata mwili wako mwenyewe ukatamani kama ungekuwa na viungo vya aina mbili mbili. Kwa tafsiri hiyo basi, hawa ambao wametuletea hizi, hatukatai simu, lakini ni simu inayozalisha nini? Hatukatai simu, ni simu inayombadili mtu kwenda wapi? Hatukatai simu, ni simu inayotumika kwa matumizi gani? Simu hiyo hiyo nikiitumia kuhubiri watu wakaacha kujizini, inakuwa ni simu ambayo ni njema, iko rohoni. Lakini simu hiyo hiyo mwingine ataitumia kurekodi video za uchi, atazituma mtandaoni. Mwingine atatumia kuaccess, kuiona hiyo mitandao. Kwa hiyo huwezi ukasema tuanze kukemea katika ulimwengu wa roho wakati walioingiza hizi roho hawajaingiza kwenye ulimwengu wa roho. Wewe, walioingiza hizi tabia hawajaingiza kwenye ulimwengu wa roho. Sio roho, sorry, sio roho. Walioingiza hizi tabia sio roho, narudia. Sio walioingiza hizi roho za ushoga, walioingiza hizi tabia. Tabia inajengwa na mtu. Wewe unasikia kuna perfume zenye estrogen zinagawiwa, watu wanapiga perfume, homoni za kike zinaongezeka. Unasikia watu wanapewa jezi, wanapewa miswaki. Unasikia kuna klabu za mashoga. Wewe unaenda kukemea kwenye acha uchizi. Ulokole sio uchizi huo. Yaani klabu za mashoga ambazo mashoga wanafanya party, ambazo mashoga wanapewa hela na mzungu fulani, ziko wazi. Serikali haichukui hatua. Mhubiri unasema katika ulimwengu wa roho, Bwana pigana roho zao. Acha ujinga wewe. Zile klabu wanafanya katika ulimwengu wa roho pale, wanafanya katika ulimwengu wa roho. Wale watu waitakiwa wakamatwe wazi wazi. Yule mzungu akamatwe wazi wazi, afungwe kifungo cha maisha ndani ya nchi hii, isionekane namna yoyote ya yeye kutoka ndani ya nchi hii. Watu wanakaa kimya, mhubiri unasema nakemea katika ulimwengu wa roho. Wanaharibika kwenye ulimwengu wa roho wale. Wale wanapewa hela kwenye ulimwengu wa roho, wanavaa vikaptula, wanavaa uchi, wanaenda pati ulimwengu wa roho wale. Wanacheza disco ulimwengu wa roho. Zile pati za mashoga, za wasagaji ziko ulimwengu wa roho zile. Wale watu wale wako ulimwengu wa roho wale. Wale watu wanashikishwa adabu kawaida. Wanashikishwa adabu kawaida, ndo kazi ya adhabu. Wanashikishwa adabu kawaida. Sio unakaa unatetea mashoga, wasifungwe, hata mkiwafunga hiyo ni roho. Unajua Mungu ni roho katika ulimwengu wa roho. Uchizi huo ndo wazungu wanachofurahi, wamefanikiwa kuingiza uchizi kwa warokole, ili hata akitokea mtu anayepinga uchizi kama huo, warokole wote mtokee na kusema we unapingana na wahubiri wengine, kwanza wewe ni mhubiri fulani mdogo tu, hata uko hapo ni mchanga, haufai kuongea. My dear, pamoja na uchanga wangu, lakini nishakwambia huenda pamoja na uchanga nilionao, haya nayoongea hadi kuzimu inanijua ya kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambaye napingana na mipango yake. Sio nyewe mnaojiita tu mimi ni mhubiri mkubwa kwa kuwa na washirika wengi na kula hela nyingi kuota kitambi, wakati huo mambo yanaharibika kwenye jamii, hauongei chochote. Hiyo sio maana ya kuwa mkubwa. Hiyo sio maana ya kuwa mkubwa. Hiyo ni maana ya kuwa mchumia tumbo. Sasa niwaambie wote mnaotumiwa na shetani, mnaotumiwa na shetani leo siwaiti mashetani moja kwa moja, nitaangalia klipu hii mtacomment vipi, lakini nimewaelekeza dhambi yoyote inaingizwa na mazingira. Nimekwambia wale mashoga wanaopewa hela, yule mzungu anayewapa hela, anayewapeleka klabu, hawapeleki wale watu kwenye ulimwengu wa roho, hawaendi kwenye ibada wale wanaenda kwenye yani hawaendi kwenye, yani wale ni adhabu tu kwenda kukusanya, kutafuta marafiki zao, kusanya, weka jela fulani, limisha mashamba eka nyingi, tena kwa kusimamiwa usimamizi mkubwa. Na hiyo jela zinafungwa kamera kote, chooni, wapi, yeyote akionekana anaendelea na ushoga, adhabu kali anapewa mbele yote. Tabia kama hizo zinakoma. Unafikiri kana Magufuli walivyokuja, walivyosema jamani, hapa ni kazi tu. Wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi ofisini, ilikuwa ni roho ile, ilikuwa ni roho, vilikuwa katika ulimwengu wa roho vile. Wanadamu wanafanya makosa kwa makusudi, wanakuwa mashoga kwa makusudi. Sio eti mimi bwana kiukweli tamaa tu bwana, homoni tu. Hamna dhambi, hata dhambi unayosema dhambi ni roho, hamna. Ni wazungu tu wametuzunguka ili tuwe daima tunalea dhambi kwa makusudi. Mimi nishafika wakati nilijua dhambi sio roho. Mimi nilikuwa na jizini na baadaye nikaja kuacha kujizini kwa njia ya imani na kufundishwa. Nilijua dhambi sio roho, ni kitu ambacho ni cha makusudi. Kuna mazingira mtu akijengewa Kuna mazingira mtu akikemewa, akiona ukali anaacha. Sio tu mtu fulani analia, tunamuomba Mheshimiwa Rais atuangalie na si washoga, na wengine mishetani akina Fatuma Kaume, shetani mkubwa wewe. Eti ya mashoga wana haki zao, nitawatetea mashoga. Shetani wewe. Yaani utawatetea mashoga wana haki zao. Mimi nashangaa kwa nini tunakonda serikali ambayo haichukui hatua juu ya hao wanaoitwa wanasheria. Wewe mwanasheria gani wewe unayesema utatetea mashoga? Pepo mkubwa na baba yako shetani. Mwanasheria gani? Mwanasheria gani unayesema utatetea mashoga? Wana haki zao. Haki zipi? Haki zipi? Haki zipi wanazo? Haki zipi za kutuharibia watoto wetu? Mashule yote sasa hivi unaambiwa wanafundishana ushoga, wanafundishana kuingiliana kinyume cha maumbile. Haki zipi? Watu wa Mungu, mimi niwaambie, alimadamu ovu kama utaendelea duniani, ni heri nisiwepo duniani kuliko nikaona maovu zaidi yatakayoendelea ndani ya dunia hii. Na nikiwa nawaona wahubiri manyumbu wanasema kwamba tunakemea katika ulimwengu wa roho, wakati jamii inaharibika waziwazi. Siko tayari kuendelea kuishi duniani na hali mithili ya hivi. Siko tayari, nasema siko tayari kuendelea kuishi duniani na hali mithili ya hizi, mfano wa hizi, mithili ya wanadamu kama hawa. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu, kama kweli wewe unajijua ni mtu wa Mungu, wewe sio wakala wa shetani wa kuzimu ambaye unasema mimi nakemea katika. Kama unajijua wewe ni mtu wa Mungu, jitokeze waziwazi, jitokeze waziwazi, jitokeze, kwa sababu watawala hawa sio watu ambao tunatakiwa tuwategemee kabisa. Nitakuja kuelezea siku nyingine ni kwa nini watawala hawawezi kuongelea wala kukemea ushoga au vitu vingine vingi vinavyoendelea kwenye jamii. Mimi siogopi chochote. Nilikwambia jana, hakuna kitu nilichokisahau duniani, hakuna kitu nilichokibakiza, hakuna mpango niliobakiza. Ikiwa kuna mpango nimeobakiza, ni mpango wa kuiona Tanzania ikiwa na haki imetawala. Ni mpango wa kuiona dunia au Tanzania, tuanze kwanza na Tanzania, iendeshwe na neno la Mungu. Biblia na Qur'ani au neno la Mungu viwe ndo vitu vilivyoko juu ya vitu vyote. Sasa mtu anakaa anasema, bwana, hao watu hizo ni roho, hizo ni roho tu, hata ukikemea haziondoki. Mtu mmoja anasema kwa haya mnayofanya watumishi, naona kwa hapa tumeshashindwa. Yaani kwa hivi tunavyokemea ndo anasema mmeshashindwa. Uitaka tuingie ulimwengu upi? Huo wa machizi. Kwa sababu kuomba tunaomba huenda zaidi ya wewe unaye comment. Kuomba tunaomba huenda zaidi ya wewe. Ndio maana kabla hujaongea chochote ungekuwa na utafiti wa kujua tunakutana mara ngapi kwa wiki, tunafanya ibada ngapi, tunaomba masaa mangapi. Unajua hivi ninavyoona watumishi kwamba nyie mnakemea tu katika mwili, lakini ninyi my dear, sijui nyie watu hata hayo maandiko sijui mlisomewaga na mzungu gani aliyewatafsiria uongo kama huo. Kwa sababu my dear, tulichotekwa sisi wa Afrika ni akili. Tulichotekwa sio ule ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho tunaojua wengi kuwa ni ulimwengu wa roho, ni wazungu ndo wametuambia ulimwengu wa roho. Mungu ni roho. Maandiko katika Isaya anasema mawazo yake yako juu sana. Ndo ulimwengu wa roho ule, ulimwengu wa akili za juu sana, ulimwengu wa mawazo ya juu ambao wazungu wanajua ya kwamba haya tukienda kwa Afrika tutawaambia kemeni katika ulimwengu wa roho, lakini kumbe jamii haiharibiki katika ulimwengu wa roho. Tungekuwa na watawala serious, nimekwambia yule mzungu anayehamasisha mashoga angekamatwa, au viongozi wa mashoga wamepatikana majina yao wangekamatwa. Lakini kwa kuwa watawala tulionao ni wachumia tumbo, na hilo tunalifahamu wote. Sisi watu wa Mungu ambao tumeandikiwa maandiko, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, ndio tuwe watu wa kwanza kuutoa uhai wetu kwa ajili ya kondoo, kwa kukemea na kukaripia uovu mahali popote ambapo unaendelea kwenye jamii. Sasa tafsiri mbovu za wazungu, Mungu ni roho, usikemee. Usikemee hawa wahubiri wengine, kwani umekuja kuwaona makanisani kwao wao wanakemea. Wanakemea wapi? Wanakemea kanisani. Ushoga watu hawafundishiwi kanisani. Hizi habari hazienei kanisani. Tokea waziwazi, tokea waziwazi, tokea mbele ya watu. Wewe unamwamini Kristo, unamtetea Kristo, kwani unaogopa?
Wanaomtetea shetani wanatokea waziwazi, wanaotetea ushoga wanatokea waziwazi. Akina Fatuma Kaume wanasheria wanatokea waziwazi, wanasema nitawatetea mashoga. Kwa nini wewe ambaye ni mtu wa Mungu hautokei waziwazi kuongea kwamba mimi nitapingana na ushoga kwa hali yoyote itakayoendelea kwenye mwili au maisha yangu? Niko tayari kwa lolote itakayoendelea, ila ushoga usikubalike ndani ya nchi. Kwa nini wewe ambaye unamwabudu Mungu naye mwita mwenye nguvu, unamwabudu Mungu naye ita ana uwezo wa kuangusha falme, kwa nini hautokei waziwazi kama sio chawa wa serikali? Nyie watu wa Mungu, nyie watu wa Mungu, nyie watu wa Mungu, jamii inaharibika wazi wazi, jamii inaharibika wazi wazi, yaani mpaka ukiona hivi mikono inatetemeka, inatetemeka. Imagine mimi sina mtoto, naongea sina mtoto, lakini kwa kuwa ni mtu wa Mungu nimewekwa niwe mlinzi wa uovu wote unaokuwa unaendelea kwenye nchi. Mimi sina mtoto, lakini imagine katokako ka kijana kanarudi nyumbani kanatoa tu uchafu, kanatoa haja kubwa, malinda ameshatolewa. Imagine mtumishi unayejiita mtumishi wa Mungu mahali mchumia tumbo, unakaa kimya, unasema mimi nakemea tu kanisani, watoto wanaharibika mashuleni, wanafundishwa huko kwenye michezo wapi, wewe unasema nakemea kanisani. Imagine mtumishi gani wa Mungu wewe? Mtumishi gani wa Mungu? Watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu, njia ya imani haijawahi kuwa njia nyepesi. Usitafute kuepuka uhalisia wa neno la Mungu kwa kutafuta vijiteteo vyako mwenyewe. Daudi kuna mahali alisema muovu hataonekana mbele yangu. Daudi hakusema muovu nitamkemea katika ulimwengu wa roho. Manake muovu nilimfyekelea mbali, sio katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna mahali Daudi alitakiwa ajenge hema. Mungu akamwambia mikono yako imemwaga damu nyingi. Muovu alifyekelewa mbali. Muovu kufyekelewa mbali na Daudi haikuwa adhabu ya katika ulimwengu wa roho. Waovu hawa au wanaohamasisha ushoga ingekuwa wanakamatwa wanafungwa miaka mingi, asingetokea mpumbavu mwingine, muuni mwingine wa kuhamasisha tena ushoga kama huo. Mzungu kama yeye angekamatwa, ikatangazwa duniani kote ya kwamba amekamatwa mtu aina 1 2 3 ndani ya nchi ya Tanzania. Huyu anaiharibu nchi yetu, anaharibu vijana, anaharibu mabinti au wasagaji. Huyu mtu tunamfunga kifungo cha maisha na hatoki kwa dhamana yoyote. Kwa vyote vile, hata wengine walio ndani ya nchi wangekimbia, wangekuwa na hofu na matetemeko juu ya nchi hii, wangejua Mungu anasimama ndani ya nchi hii. Hebu acheni kutumiwa na shetani. Muda unitoshi, lakini siwezi kumaliza kuongea. Siwezi kumaliza, ila ninachoweza nikasema ni kwamba sitaweza kunyamaza hata machawa wote mkinyamaza, hata wote mnao comment kwa kutumiwa na wazungu na machawa wenu, ili ushoga uendelee kuwepo kwenye jamii, watoto tulionao waendelee kuharibiwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema maandiko ya Yohana 10:11, hata sasa hii clip itakavyoruka na atimie juu ya maisha yangu, ya kwamba mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yohana alisema ya kwamba kama vile Kristo alivyoutoa uhai wake, alivyoutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa sisi nasi tuutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu, lakini maneno yetu yatadumu milele. Maneno yetu yatadumu milele. Ni kweli tunaweza tukaishi siku chache katika mili hii, lakini mioyo yetu, roho zetu, namna tulizokuwa nazo zikaishi siku nyingi katika fahamu na fikra za watu. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde litainuliwa. Heri kila mtu ambaye atafungwa, atateswa, atafiwa na atauawa katika Bwana. Hata atakayeuawa katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya tabu zake. Kwa maana dunia hii ni dunia inayonuka uovu kila upande. Hakuna faida yoyote Ya kuishi, isipokuwa dunia hii imebadilika na imetawaliwa na Mungu. Lakini ikiwa waovu hawa na maovu haya wanayoyahalalisha yataendelea kutawala duniani, basi ni heri tuondoke katika mwili huu tukaone maisha mengine ambayo hatuwezi tukaivumilia dunia ikiwa inaendelea kuangamia, na sisi kama watu wa Mungu tumo duniani tunaendelea kuota vitambi. Bwana yu karibu kuja. Hii ndio maana neno.